E bwana, hii ni Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Digital, na tunaendelea kuku-update kuhusiana na aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, marehemu William Ole Nasha ambaye sasa hivi amelala usingizi wa umauti. Sasa kikubwa zaidi tumepiga story na dereva wake anayefahamika kwa jina la Fikiri Madinda. Jina hili sio geni sana kwako. Jamaa alikuwa akifahamika kwa sababu alikuwa akitajwa kwenye rekodi mbalimbali za muziki wa dansi. Sasa waandishi wa habari hapa mkoani Dodoma tumepiga naye story akatueleza namna gani ambavyo kuja kupata taarifa ya umauti wa Ole Nasha. Sasa taarifa zaidi, huyu hapa Fikiri Madinda anatujuza zaidi kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Tulikuwa Arusha, tumelala Arusha, kuamka asubuhi nilipomfuata hotelini, wakati tunamchukua kuanza safari akasema da, leo usiku hali yangu ya pressure haikuwa nzuri, hali ya hewa nadhani sio nzuri. Nikamuuliza kwa hiyo unajisikiaje? Akasema niko vizuri, nadhani tunaweza tukaendelea na safari. Na akawa yuko vizuri kabisa, hakuonyesha dalili zozote za kuumwa wala kuchoka. Tumekuja akiwa anaongea, tuko kawaida kama tunavyokuwa kawaida, hakukuwa na tofauti yoyote. Mpaka tumefika Dodoma kutokea Arusha. Tumeondoka saa 5, tumefika saa 10. Kufika ameshuka, akasema kesho saa 3 nipitie twende ofisini. Basi tukamwomba tukusaidie kuingiza mizigo, akasema hapana, nyie nendeni tu tuonane kesho. Basi tulivyomwacha hapo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho na sisi. Kwa hiyo hatukuweza tena kuongea. Baada ya muda anapigiwa simu, naambiwa bwana bosi wako anaumwa, njoo. Kufika ndo nakuta majirani wanaanza kuniambia kwamba alivyokuwa ameingia alipata shida kuingia mlangoni, tukamsaidia kuingia. Baada ya kuingia akasema anajisikia vibaya, lakini aliweza kununua mpaka umeme akaweka, akaomba maji. Wakasema wanataka kumpeleka hospitali, akawa amekataa, anasema subiri nipumzike kwanza, nitapata nafuu alafu nitawaambia. Basi hakuweza tena kupata hiyo nafuu, ndo mauti ukamkuta. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikuta tayari ameshafariki. Ndio tukaanza jitihada za kwanza kuijulisha ofisi na nini, ndo taratibu zingine zikawa zimeendelea. Hakulalamika, alikuwa anaimba na nyimbo kwenye gari na nini na tunazungumza. Hakuwa na tatizo lolote. Zaidi ya yeye tu aliniambia kwamba alikuwa na pressure usiku ndio ilimsumbua. Na hapo akiwa mchana kutwa nzima yuko salama. Tumeishi kama ndugu, kama rafiki. Tofauti na bosi, ni bosi wangu lakini tumeishi naye ndugu kama rafiki.